Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kuelekea ule mchezo wa watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, bodi ya ligi hapa nchini Tanzania imeweza kumtangaza mwamuzi Martin Saanya kuwa ndiye mwamuzi ambaye atasimamia zile sheria 17 za mpira katika mechi hiyo kubwa kabisa ya kusisimua kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club itakayofanyika siku ya tarehe 8 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Ukitizama hii ndo taarifa ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi, lakini mashabiki wengi wamekuwa wakiwa na shauku ya kufahamu ni mwamuzi gani ambaye ataweza kushikilia kile kipyenga katika dakika 90 hizi ambazo zitaisimamisha nchi ya Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Basi jibu lake ni hili: Martin Saanya ambaye ameshawahi kuchezesha dabi kadha wa kadha ambazo nyingine zilileta ile vurumai, lakini pia ameshawahi kuchezesha michezo ambayo iliweza kuonekana kuwa na changamoto kubwa katika eneo la maamuzi. Kwa hiyo mchezo huo namba 260 wa ligi kuu soka Tanzania bara ni confirmed sasa kwamba Martin Saanya ndiye atasimamia sheria 17 za mpira kuelekea katika mchezo huo. Ukitizama kwenye mchezo uliopita kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club uliofanyika uwanja wa Taifa, tulimshuhudia mwanamama yule Jonesia Rukyaa ambaye yeye ndiye aliweza kusimamia sheria hizo 17 na kupuliza kipyenga katika dakika 90 ambazo zilishuhudia sare ya jumla ya mabao 2-2 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Lakini japo kulikuwa na sintofahamu kwenye baadhi ya maamuzi ambayo yaliweza kutolewa ikiwemo penalty ambayo walipewa Simba Sports Club, lakini ilionekana kuwa na controversy baadhi ya matukio ambayo yaliweza kuonekana, tukio la Sergio Pascal Wawa kuweza kumkanyaga Ditram Nchimbi na vitu vingine kama hivyo ambavyo vilikuwepo ni changamoto, na watu wengine kuthubutu kusema kwamba alishindwa kulimudu pambano hilo mwanamama huyo Jonesia Rukyaa. Lakini sasa tunashuhudia akirejeshwa kwenye maamuzi mwanaume tena sasa ambaye atapata nafasi ya kupuliza kipyenga katika dakika 90 hizo, na huyu sio mwingine ni Martin Saanya ambaye ndiye atakuwa mwamuzi. Ukitizama kwenye baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Martin Saanya ambaye aliwahi kuchezesha mapambano kadha wa kadha ambayo yanahusisha watani hawa wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ilikuwa ni pambano moja ambalo aliweza kupokea kichapo ama makonde yale tunaweza kuyaita kutokea kwa baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye walikuwa wakiongozwa kipindi hicho na kina Didier Kavumbagu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwamuzi aliweza kukumbana na changamoto hizo, lakini hatusemi kwamba matukio hayo yatajirudia, lakini so far kitu ambacho kinaweza kutakiwa ni kuhakikisha kwamba anazisimamia sheria 17 za mpira na kuepuka kile ambacho aliwahi kukutana nacho makonde mazito kutokea kwa Didier Kavumbagu ambaye alikuwa ni central striker wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far Martin Saanya atashika kipenga siku ya Jumamosi majira saa 11 jioni, na tusubirie ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Hebu niachie comment yako wewe, unahisi ni sahihi Martin Saanya kupewa kipenga katika mchezo huu mgumu kabisa wa dabi?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.